Safi, tumlete huko kwingine. Okay, tukienda tu tukisonga mbele na maswali mengine pale katika familia yenu, pengine nyinyi ni wazaliwa wangapi?
Si tulizaliwa 12, mtu wangu. 12. Hiyo ilikuwa ni ground nzima football. Unajua tena.
Na pia coach yuko hapo ndani.
Na pia coach, na pia kuna bench.
Na wewe ni mzaliwa wangapi?
Mimi ni mzaliwa wa 9.
9 katika jamii yenu.
Ni 9 ama hata ni 10.
Wewe ndio miongoni wale ambao
Yani mimi ni third last. Ni third last wa mwisho.
Je, siku yako huwa unaianza vipi? Utupeleke mpaka unapoingia studio, unapotoka studio, ni yapi ambayo unafanya?
Kwa kawaida tu ukiamka, unajua binadamu ndio kuwe mtu wa kawaida. Okay? Tuanzia nyumbani ama naanzia wapi? Kwa show. Kwa sababu unajua Oh, inaanzia nyumbani.
Siku yako haianzi kwa show. Siku yako inaanzia nyumbani.
Nikiamka kwanza, jambo la kwanza chenye nafikiria katika akili yangu, kuoga. Kwa sababu inategemea na weather. Unajua unapotoka nyumbani bila kuoga, alafu weather kunyeshe, unyeshewe, utakuwa baridi. Umeelewa? Ukitoka umeoga, ukifika utakuwa umechangamka kwa sababu kiweather yoyote uko fit, yani mwili wako usha detect kwamba huyu jamaa yuko fit, yuko fit.
Uko fit.
Kwa hiyo lazima kwanza, kitu cha kwanza, hata before nifikirie chai, lazima nifikirie kwenda kuoga. Nikishatoka kuoga sasa vizuri, mimi si lazima nikule kitu, niko fit zaidi. So natoka already nisha prepare kipindi tayari. Nishaangalia ma items yangu. Ushanielewa?
Kwa hivyo unaposema ushatayarisha kipindi, ushaangalia items zile zako, huwa unajitayarisha saa ngapi kwa kipindi?
Okay, before, okay, mi kwa sababu unajua, kwa sababu sasa kipindi ni kesho, umenielewa? So mimi wanaangalia research zangu tayari nazifanya za leo. Sababu kuna wasanii pengine atakuwa pengine kuna mtu ametoa muziki, unajua sasa umfuata kesho, namwangalia leo ndo nimcheze kesho. Kwa hiyo naangalia msanii amefanya muziki leo, namwangalia yule msanii, ushanielewa vizuri? Nachukua ile nyimbo yake, plus na mimi mwenyewe katika kile kipindi kuna categories ambazo watu wanataka zaidi. Unajua kuna kipindi pale kinaitwa Burudani Extra ambacho ni cha ma items. Yani items ni kumaanisha kuna baadhi ya segments ambazo zinafungua mtu msikilizaji masikio. Kwa lazima asikie zile ma items, ajue ma items ni nini na leo ametupangia nini katika ma items. Lazima ajue. Pia kuna issues kuhusiana na leo historia ambayo ni historia ambazo zipo, lazima pia uziresearch ujue, okay, namzungumzia nani katika historia. Ushaona, ili mtu unajua sasa zungumza mtu watu hawamjui. Watu watakuwa hawana morali.
Okay.
Yeah.
Hivyo ndo huwa unajitayarisha kwa kipindi.
Yeah.
Umeshaoga Robby. Baada ya kuoga?
Nikishaoga, nikishamaliza sasa hapo unajua akili yangu ishafunguka kwamba mimi naenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikishamaliza kuoga, kama kawaida unajua binadamu, kama kawaida binadamu mwingine, kwa sababu ni asubuhi sana, hata chai huwa sinywi. Unaona? So nakuja nakaa naangalia tena, napitia tena kile kipindi nilichokipanga jana, nakiangalia tena. Je, kiko sawa? Sijui kama unanielewa. Yaani najaribu kureview, je, ama wajua maana yake inaweza kuwa jana pia nilipanga kipindi nikiwa na stress. So leo najaribu kupitia nione vile nilikuwa nimepanga jana. Ndio hivyo. Unaona? Ndio nakiangalia sasa, naona okay fine, hiki ndio hicho. Nikiona bana hii story inanilalisha kidogo, naibonyeza pale naiondoa.
Unaweka kwingine.
Natafuta story nyingine ambayo itanibamba zaidi.
Una shift delete. Umezungumzia stress.
Naam.
Na stress, kuna wengine kama sisi hatuamini kwamba kuna stress, lakini tunaamini kwamba kuna changamoto za kimaisha. Lakini kuna yale mambo ambayo huwa unafanya wewe, kwa sababu umetaja stress, huwa unatoa stress na nini?
Mara nyingi mwaga natoa stress na muziki. Sitakudanganya.
Muziki aina gani? Muziki kwa mwingi?
Mimi ni mtu ambaye nimekulia kwanza, ujue, nataka ujue kwanza mimi nimekuwa msanii tangu nikiwa mdogo sana, na msanii wa kizazi kipya. Nazungumzia hizi local flavors za mtaani. Ushaona?
Mbona unaziita local flavors?
Naziita local flavors kwa sababu no, ni local flavors kwa sababu vijana wengi wanafanyanga huo muziki. So tunaita local music. Kwa kawaida tunaita local music, muziki wa kidunia. Acha niweke secular yani.
Secular.
Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimependa muziki tangu awali, nilijifundisha mpaka production. So naweza kuproduce. So most of the time nikiwa niko na stress a little bit, nakaa na kompyuta yangu pale, najaribu kutengeneza mabiti pale, nasuka suka mabiti, alafu pia najiimbia mwenyewe kujifurahisha, kujitakasa mimi mwenyewe. Unajua sasa akili ikiwa busy inatunga mashairi, huwaga ufikiriagi kitu chengine. So unajua mimi si mlevi, sijawahi kulewa maisha yangu.
Sijawahi kuvuta sigara. Yaani mimi sijawahi kufanya chochote isipokuwa muziki tu. Ulevi wangu umekuwa ni muziki all through. Yeah.
Afadhali wewe umesema ulevi wako, maanake juzi tulikuwa katika tamasha fulani, jamaa akaniuliza mbona hunywi, mbona huvuti?
Okay.
Alafu nikaambiwa neno lingine ambalo hata nikilisema sasa watu watakuwa ni kweli sijui nini. Lakini mambo mengine ndio ya kidunia jamani.
Ndio hivyo.
Mimi ni mlokole. Hayo mengine ambayo mnasema sio ya kwangu, hapana.
Pia mimi ni mlokole, sijawahi.
Hayo mengine Maana niliambiwa kama wewe si mlevi, si mvutaji sigara, kuna ulevi mwingine ambao
Okay. Wanasemaga unapokuwa wewe si mlevi wala si mvutaji sigara, wewe unapendaga wanawake. Hivyo ndo wanasema, lakini si kweli unajua. Kwa sababu kila mtu ana akili yake. Unaona, wewe unavyofikiria si sawa sana mimi.
tofauti.
Umeona, umeelewa?
Naam.
Na mtu mzuri mwenye akili timamu huwa anafuata maamuzi yake, haambiwi fanya hivi.
Hashurutishwi kufanya kitu.
Kufanya kitu anafanya mwenyewe.
Okay, tukisonga mbele na interview Robi. Tumeshazungumzia jinsi unavyojiandaa, jinsi unavyoanza siku yako.
Yeah.
Katika utangazaji, ni nani ambaye ulikuwa unamwangalia kama mtu ambaye unasema mimi nataka kuwa kama mtu fulani?
Okay, kuna jamaa alikuwa akinibamba long time ago, alikuwa akinibamba sana kwa sababu nafikiri hapo nilikuwa bado niko mdogo, alafu pia unajua wakati huo ndo muziki ndo unaanza. Na kama nilivyokuambia mimi nilikuwa mwanamuziki. Unaona? Kuna mshikaji fulani hivi, sijui nimtaje kwa sababu huyo ndo namkumbuka nikiwa mdogo.
Mtaje tu, haidhuru.
Okay. Huyo mshikaji alikuwa anaitwa Donde Samora.
Donde Samora. Jamaa sauti nzito hivi.
Yule jamaa alikuwa akinichekesha kwa sababu alikuwa kuna vitengo pale vingi ambavyo vilikuwa vinanichekesha sana, vinanifurahisha mimi mwenyewe. Plus na vile alikuwa akipendaga sana kucheza muziki kutoka kwetu. Najua muziki wa kiasilia wa kwetu.
Naam.
Hicho ndio kitu kilinifanya yani nikasema endapo nikiwa mdogo sasa nikitamani kuwa mtu kama mtangazaji, ningetamani kuwa kama ujamaa, kwa sababu huyu anaangalia sana basically sisi kama wa pwani. Umeelewa?
Mambo ambayo yanawagusa nyinyi kwanza.
Ya, mambo ambayo yananigusa mimi mwenyewe. Sasa nikasema hivyo tu, mimi ningependa kuwa kama huyu jamaa ili na mimi at least niwe mtu ambaye nitakuwa recognized katika society yangu. Unaona? So I wanted to be like him in future.
Je, umefikia hilo lengo kufikia sasa ama bado una?
Kufikia sasa bado safari ni ndefu ndugu yangu. Malengo bado ni makubwa na kuna vitu vingi ambavyo tunavipanga kama binadamu. So mimi bado sijafikia. Bado ndio step yangu ya kwanza. Yani
Swali lingine la haraka, naona tayari tunavamiwa ndani ya studio hapa na kuna matatizo kibao.
naam.
Ulipokuwa wewe ni mwanahabari, kuna wale watu ambao ulikuwa unalenga, mimi nikifanya mahojiano na mtu fulani nitakuwa nimeachieve kitu. Hawa watu ni kina nani? Je, umewafikia kufikia sasa?
Kufika sasa sijawafikia. Sijawafikia, lakini I hope in future nitawafikia. Sababu unajua utangazaji mi huwa nakichukulia ni chombo ambacho ama mwanahabari kama mimi na wewe ni watu ambao tumepewa uwezo fulani vile na Mwenyezi Mungu wa kuongea ukweli na kuchibua mambo ambao watu walikuwa hawajui. Umeelewa? Mimi naamini hivyo.
Naam, naam, naam.
Ushaona? Na katika kuamini hivyo tunaangaliaga wale watu ambao wana impact sana kwa society. Ushaona? Kwa mfano, kumfanyia interview rais wa taifa.
Uhuru Kenyatta. Ama wakati wote pengine rais yeyote Aha.
Rais yoyote yule. Unapomfanyia yule hiyo interview utakaomfanyia, ujue kuna watu wengi sana wataangaliaga hiyo interview.
Maanake itakuwa ni historia.
Itakuwa ni historia, jambo la kwanza. Na yule mtu ataangalia ile interview, kuna mwingine itambadilisha ile interview, kuna mwingine itamjenga, kuna mwingine ataihujumu kwa sababu sio yeye anayefanya ile interview.
Okay, kwa hivyo wewe unalenga kufanya interview na Rais Uhuru Kenyatta.
Ndio malengo, si yeye peke yake, mkubwa zaidi yake ambaye atatokea, kwa sababu wakati huo nikifanya hiyo interview najua nitakuwa na malengo ya kuelimisha kizazi changu ambacho hivi sasa nakishughulikia. Nitakuwa na malengo ya kukielimisha hicho kizazi na kizazi kingine zaidi kikubwa zaidi.
Aya, Rais Uhuru Kenyatta, RobbyDallaz ni mtangazaji wa KayaFlavaz. KayaFlavaz ni kipindi kinachopeperushwa ndani ya Radio Kaya.
Naam.
Anasema anahitaji interview na wewe uweze kuzungumza na vijana ambao wapo katika kipindi chake.
Okay.
Alafu kuna namba 2 ambaye ni Ruto huyu. William Samoei Ruto, Mheshimiwa William Samoei Ruto jamani. Pia naye anasema analenga zaidi kuweza kuzungumza na nyinyi. Kwa hivyo mkimpatia fursa atakuwa anafurahia zaidi. Tukisonga mbele, jambo gani ambalo huwa unalifanya ili kuweza kupeana mkono kwa jamii ama giving back to society kama wanavyosema?
Okay. Mimi ni presenter, okay? Na kipindi changu mimi kina deal na mayouths. Ushaona? So I know yale matatizo mayouths wanapitia. So the best thing, kwa sababu pale niko na deal na vipaji, kile kitu waga mimi nafanya, kwanza jambo la kwanza nahakikisha kwamba hakuna msanii ambaye ni msanii, unajua ni quote vizuri, hakuna msanii ambaye ni msanii anabaki nyuma.
Ambaye ni msanii.
Ushaona? Maana mara nyingi unajua kuna watu wana vipaji lakini vile vipaji havionekani kwa sababu ya reason za watu ambazo siwezi kuzisema, lakini unaona kabisa huyu yuko na potential, huyu msanii anaweza huyu, alafu kuna mwingine anamkanyagia.
Havionekani kabisa.
Mimi waga nasema mwenye na kipaji wacha awe na kipaji na wacha apelekwe pale anapostahili kuwa na kipaji.
Kufika.
Kwa sababu mimi pia ningekuwa nimekanyagiwa hivyo, hungenifanyia interview.
Usingekuja pale. Kwa hivyo unasema kwamba wewe huwa unashughulikia wale ambao wanaibuka sana sana.
Sana sana sana.
Hiyo ndio njia yako ya kuweza kupeana. Okay. Challenge gani ambayo unaipata katika hilo swala ambalo unataka kuibua vipaji lakini inafika wakati huwezi kwa sababu kuna changamoto fulani unapitia katika hilo?
Unajua unapofanya kitu kizuri ni kizuri, kinaweza kuwa kizuri kwangu na kwa yule ambaye namfanyia wakati huo, lakini kwa mwingine kikani kibaya. Kwa nini unamfanyia huyu usingenifanyia mimi? Umenielewa? So kuna mtu anaweza create tu kasumba ya kwamba anataka uonekane wewe unachokifanya sio sahihi, ili watu wapate ile kukosoa kwamba jamaa hajui kazi yake. Unanielewa vizuri?
Tukimalizia interview, naona itabidi tuweze kukatisha tu interview, maanake waona tayari studio tumeshavamiwa, yani kila mtu ana mpango wake hapa tofauti.
Itabidi tumalize. Naam. Kabisa kabisa.
RobbyDallaz, ndani ya miaka 5 ijayo unalenga uwe umefikia wapi?
Yeah. Kwanza mimi nafanya kazi na strategy mbili. Ya kwanza ni kwa kampuni yangu naifanyia. Umeelewa? Ya pili ni ya mimi mwenyewe. Miaka 5 ijayo nataka nione wale, nataka nione ni kwenye niko, as in region yangu ambayo niko, kuna katika kipaji changu nimefanya mtu amekuwa bora zaidi, si mtu, watu wamekuwa bora zaidi kuniliko mimi. Hiyo ndio nia yangu, na kuhakikisha kwamba yale malengo ya kampuni yametimia 400% ya vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia. Unaona, na ni kwa bidii, kujitolea na kwa afya ambayo tunapewa na Mwenyezi Mungu. So hayo malengo yote unajua hapo nimezungumza watu wengi ujue, nimezungumzia the society nzima ujue, maana wasanii lazima wahiti. Ushaona, lazima wasanii wafikishe yale malengo walionao, regardless wewe unatoka wapi, una uwezo, lakini ufike pale ambapo Mungu alikuwa amekuandalia ufike. So mimi nikaa daraja vile mtu anapitanga juu lakini anaenda kwenye anaenda.
Okay, amesema kama daraja pia tunaweza kumfananisha na ngazi. Unajua kuna wengi watakupitia na kuna wengi watakuangusha.
Kabisa.
Lakini msikilizaji, kumbuka huwa ni makala ya Taswira ambayo tunafahamu zaidi kuhusiana na watangazaji wa Radio Kaya. Ipo siku utafahamu mengi kuhusiana na mimi. Pengine Robby ndo atakuwa huko akirusha maswali au mtu mwingine atakuwa huko akirusha maswali, lakini zidi kutegea kwenye ukurasa wetu wa Facebook, share video ili watu waweze kuona ya mahojiano. Mimi ni Dominic Mwambui.
Bana mimi niite RobbyDallaz, ukipenda bana niite Robert Matano, lakini sana tumia tu RobbyDallaz maana hilo ndio jina ambalo linapepea hivi sasa.
Asante sana kwa kuweza kutizama.